Doni Fumbo anakuambia suti zina wenyewe, yani wanakuambia kama suti ina wenyewe basi suti inavaliwa na watu wenyewe. Yeah, today itakuwa na update kali ndani ya Masesyo Online TV. Nikukumbushe tu so kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutano notification baada ya kengele kuja. It's your boy hapa Masesyo boy mnayemkubali. Yeah, na today itaongelea kuhusiana na Anastasia. Tunajua Anastasia ni komediani wa kitambo na komediani ambaye anatisha sana na ni mtu ambaye amefanya vitu vingi kwenye tasnia ya comedy na vichekesho vyake ni moja ya vilivyokuwa vinachekesha watu na bado anapendwa na watu. Tunajua ni mtu ambaye amechukua mwaka huu fomu ya Miss Tanzania. Moja kwa moja najua mtakuwa mnajua nayemuongelea kwamba ni Ebitoke Ebi Mlelwa. Tunajua Ebitoke na Mlelwa wanakaribia kufunga ndoa au wanakaribia hii wedding yao ambayo itafanyika tarehe 12 mwezi wa 8 huu, yani ni siku kama ngapi ambazo zinakuja mbele hapo itafanyika hiyo hii wedding na mambo yataendelea, kwa sababu Ebitoke anakuambia ameona wivu baada ya kuona ndoa ya Esma Khan kudamshi sana na kubamba. Ameona kwamba so far ngoja na mimi nifanye ya kwangu tutishe sana, kwa sababu kutunzwa la jamani, kama tunavyojua wenyewe ambao mshawaisherekea, ambao mnazijua sherehe jamani, kutunzwa la siku zote. Mtu anatunzwa gari BMW ya milioni zaidi ya 90, wengine wanamtunza hela nyingi. Yeah, tumeona weekend ya wiki hii imekuwa imebamba sana na watu wameenjoy sana kutokana na zile harakati zilizoendelea pale kwenye harakati ya Esma Platnumz na kaka yake Diamond Platnumz, wametisha sana. Nikwambie tu sogorupisha comment yako sehemu ya comment section, unamshaurije Ebitoke aolewe au so far endelee kufanya kazi, kwa sababu Ebitoke saizi amelizika. Tumeona hata kazi mtandaoni ameipunguza kuposti, ni mtu fulani ambaye ameweka connection zake nyingine. Tumeona amefungua na biashara yake ambayo anauza unga wa Ebitoke. Ebitoke ni mtu ambaye anajishughulisha na vitu vingi na ni mwanadada ambaye anaonekana anapenda shughuli, mjasiriamali, malkia wa nguvu. Yeah. So far tunajua Ebitoke unga wa kwake ule anauchukua Bukoba. Kwa hiyo ni kitu kizuri kumsupport. Nikwambie usisahau kudropisha comment yako pia na kusubscribe chini ya subscription. Tuko pamoja.